Sana bana.
Asante bwana.
Kwa kweli nimefurahi sana. Maki nimekupigia simu ulikuwa upatikani.
Basi unajua tena.
Ila kuja kwako kwa kweli huu mguu wa baraka. Hebu niambie.
Kiongozi, mimi nimehakikisha kwamba kuhusiana na swala la kampeni, mimi nimehakikisha kwamba unapita bila kupingwa, na nimejaribu kuongea na vijana wenzangu kupitisha zile kampeni za chini kwa chini kuhakikisha kwamba wewe wanakusupport na kikubwa unakubalika sana.
Now,
Yaani vijana wanakubalika, wanakukubali. Yaani nilivyoambia kwamba Nyanda anataka kugombea hii nafasi, wamesema huyu mtu tunamkubali na tupo tayari kumuunga mkono.
Manyota, kiukweli kabisa nina jambo jema juu ya taifa hili. Kiukweli natamani watu waamke kiuchumi, nifanye mapinduzi makubwa. Ndio maana katika watu watatu natamani na mimi niwepo mmojawapo. Na tumaini langu kwamba mimi nitafanikiwa kushika nafasi ya kwanza ili nije kuwatetea wananchi. Nitashauri serikali yangu, nitashauri wananchi kwamba tusonge mbele kiuchumi, kimaendeleo, tu improve. Umeona? Yaani kiukweli maono yangu na ndoto yangu kwamba nafasi hii ipo siku nitaishika katika jimbo hili na si jimbo tu. Lengo langu kuwa rais wa hii nchi ili nifanye mambo makubwa.
Umepita bila kupingwa. Na mimi kwa upande wangu, kwa nafasi ulionipa, nitahakikisha kwamba vijana tunakusapoti katika kila hali, ili mradi tu hakikisha kwamba nchi yetu inaenda katika maendeleo, na tunahitaji watu kama wewe.
Asante sana. Kiukweli umekataa tu kula bana. Yaani kula tu na umekataa. Shemeji yako ameandaa vizuri kabisa kwa ajili ya wageni na watu ambao wanakuja kwenye tupate kimo.
Mimi nashukuru sana, ila nipende tu kukupa taarifa kwamba hatutakuangusha na tutahakikisha kwamba wewe ni kiongozi ambaye unapita bila kupingwa.
Nashukuru. Mwenyezi Mungu afanye wepesi make mambo yote bila Mungu ni hamna.
Tuachie kazi yetu.
Kwa kweli Mungu afanye wepesi na sisi tufanye kweli, tufanye mapinduzi make taifa hili linahitaji mapinduzi makubwa ndani ya chama kikubwa kama hichi.
Haiwezekani.
Umeona?
Safi sana.
Nashukuru sana kwa kweli. Sema shemeji yako alikuwepo hapa, kaondoka tu kwenye harakati yake. Si unajua ni fundi.
Ndio.
Kwa kweli ila shemeji yako angekuwepo usingegoma kula.
Bwana, sasa mimi nikuache ili mradi nikaendelee na kampeni huko, tuhakikishe kwamba tunapitisha kampeni za chini kwa chini, ili mradi kama nilivyosema, mimi ni kauli yangu ni ile ile, ni kupita bila kupingwa.
Naam. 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 Nashukuru sana kwa kweli.
Mimi naweza nikuache kiongozi, nisitaki
Asante sana, ila umekataa kula. Ila shemeji yako angekuwepo ungekula. Sema ndo katoka kwenye harakati yake.
Amna bwana, unaambiwa hauwezi kula ambapo wakubwa wanakula siku zote.
Kweli. Basi ndugu yangu, hii nauli bana. Nauli bana. Fanya hivyo.
Haina shida.
Sikutoi bana. Haya bana, Manyota.
Cut off, kaa chini chini. Sini ya kunipa hela ile.